Ebana, mambo vipi? Na matumaini kabisa wewe mtazamaji wangu hapo ulipo uko vizuri kabisa na Mwenyezi Mungu anakujalia afya njema. Na kama afya yako basi ni mgogoro, mimi nina imani kabisa Mwenyezi Mungu atakusaidia wewe afya yako iweze kuimarika na uweze kuendelea na shughuli zako za kawaida kabisa. Na kama bwana mpaka sasa hivi haujapata riziki yako, mimi namnyoosha mikono yangu kwa Maulana, kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kujaliwa riziki iliyokuwa bora kabisa, na mambo yako yote ya kunyokee kama vile ambavyo unavyotaka wewe hapo. Nina imani kabisa dua yangu hii hapa ama maombi yangu haya hapa yatakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu, na wewe kila ambaye umefungua video hii kwa muda huu hapa yaweze kukutokea maajabu kwako. E bwana, sasa nina matumaini hapo. Sasa niachane na hapo, tuende sasa kwenye shughuli yetu ambayo inatuwekaga hapa hapa katika media yako ya Dar_Live_Trends. E bwana, unaambiwa TanashaDonna Oketch na mtu mzima Diamond Platnumz wameweza kupatana. E bana we, usilolijua ni usiku wa giza, na usiku wa giza huu unaweza ukawa saa 8, unaweza ukawa saa 9 au muda wote ule ambao unaweza ukafikiria wewe, lakini saa 6 bwana, saa 5 watu lazima watalifahamu tu jambo hilo hapo. E bana, unaambiwa TanashaDonna Oketch na mtu mzima Diamond Platnumz kwa sasa hivi wapo okay kabisa, hakuna zile kukosana tena, wala hakuna zile vitu vya chini chini ambavyo sijui eti kuna vitu ambavyo vinaendelea. Unaambiwa wawili hawa hapa bwana wamepatana na kila mmoja sasa hivi yupo sawa na mwenzake. Unaambiwa sasa hivi bwana wanapigiana simu kama kawaida, wanacheka, wanafurahi, na ni kitu ambacho kwa kweli mashabiki wengi walikuwa wanakitegemea kwamba kitakuja kuhappen, lakini tu tulikuwa hatujui kwamba kitakuja kuhappen lini, lakini tu nikupashe kwamba nikujuze kwamba bana watu hawa wawili wameweza kupatana na vitu ni pambe, mambo ni moto fire. Watu wengi wamekuwa wakipenda sana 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 hali hii hapa iliyotokea. E bwana, sikwambie mtu babu, kila ubaya una mwisho, lakini pia kila chuki zina mwisho, na hapa ndipo kitu ambacho tunajifunza kwamba watu hawa wawili japokuwa walikuwa na chuki, walikuwa na ugomvi, lakini now time wameweza kumaliza, na unaambiwa kabisa ugomvi huo hapo umeweza kuisha baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kumpigia TanashaDonna kwa ajili ya kumpongeza kutokana na nyimbo ambayo ameweza kuifanya TanashaDonna na Masauti inayojulikana kwa jina la Liar, ambapo bwana usiambiwe kitu bana, nyimbo ile pale imeweza kuteka hisia za mashabiki wengi sana, na kuonekana kabisa nyimbo ile pale ikiwa bora, nyimbo ile pale ikiwa nzuri, na hivyo kila mmoja kubakia kuisifia nyimbo ile pale kutokana na uzuri na ubora ambayo ilikuwa nayo nyimbo ile pale. Hivyo basi mtu mzima Diamond Platnumz akaona kwa sababu nyimbo ile pale anaipa credit kubwa sana na ameiona ni kali, akaona bana asifanye roho mbaya, aweze kumtafuta TanashaDonna Oketch na kuweza kumpa congratulations kutokana na nyimbo ile pale kuwa kali kabisa. Hivyo mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kumtafuta TanashaDonna Oketch, na hapo ndipo ambapo walianza kuelewana, kwa sababu unajua mtu mpaka akakupigia simu maana yake yeye mtu huyo hapo anataka makubaliano kabisa kutokana na kitu ambacho kimeweza kuhappen. Kwa hiyo bana mtu mzima Diamond Platnumz akaona bana isiwe kesi, wewe ni baby mamazi wangu, kwa hiyo mambo yote tunaweza kumaliza tu kama kawaida. Hivyo mtu mzima Diamond Platnumz akaona isiwe mambo mengi, wakaweza kumaliza kabisa tofauti zao yeye na TanashaDonna Oketch. Kusema za ukweli ni kitu ambacho watu wengi hawajategemea kama kinaweza kuhappen, lakini kimeweza kuhappen na kila mmoja ameweza kukisifia sana, kwa sababu watu hawa walikuwa wanaumiza watu wengi sana, kwa sababu kila mmoja alikuwa anatamani kuona TanashaDonna Oketch na mtu mzima Diamond Platnumz wakiwa pamoja, wakiwa katika ule ubora wao kama ule waliokuwa nao zamani, lakini kutokana na tofauti zao walikuwa wanawapa mashabiki zao wakati mgumu sana, kwa sababu kuna mashabiki wanampenda TanashaDonna, kuna mashabiki wale wale wanampenda Diamond Platnumz. Kwa hiyo wakiona watu hawa wawili hawako pamoja, basi Ilikuwa inawawia sana kwao ngumu kuelewa, kushindwa kuelewa au kushindwa hata kusapoti wengine, wakijikatia tamaa na kusema bwana watu wache tu, kwa sababu wanatuzingua sasa, kwa sababu ni watu kila mmoja alikuwa anapenda na anaitamani sana kapo ile ya mtu mzima Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, lakini wao kutokana kwamba hawajui kitu gani ambacho mashabiki wanakuaga nacho katika moyo wao, basi ndio maana unakutaga sometimes huwa anazingua, sometimes inakuwa hivi, sometimes inakuwa vile, na kitu hiko hapo kimeweza kusababisha vitu vingi sana kuweza kuhappen. Lakini at the end of the day kwa kweli tumeona kabisa TanashaDonna Oketch na mtu mzima Diamond Platnumz kwa sasa hivi wapo okay kabisa, na wote wakibadilishana mawazo. Unaambiwa kwamba yani sasa hivi wamekuwa washikaji sana sana sana, japo mpaka sasa hivi halijadhihirisha bado kwamba watu hawa wanawezekana kweli wamerudi katika mapenzi au wapo katika urafiki kwanza. Hilo ndio kitu ambacho tunasubiria kuona kwamba wamerudi katika relationship kama zamani, kwa sababu watu hawa bana wamekuwa wakimechi kwa kila kitu, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz anaonekana ni mtu ambaye hajatulia, mtu ambaye ni mtu wa kunanili wa kuongeongea sana, mtu fulani hivi ambaye anaweza akafanya chochote, lakini TanashaDonna anaonekana ni mwanamke ambaye anamfaa sana mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanamke cool, kwa hiyo anaweza kumsaidia pale ambapo mtu mzima Diamond Platnumz atakuwa na hasira, atakuwa na vitu ambavyo vinamsumbua, akaweza kumwambia mme wake awe cool, atulie kabisa. Kitu hicho hapo ambacho watu wengi wameona kabisa kwa mtu mzima Diamond Platnumz, TanashaDonna anamfaa kabisa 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 kuwa pamoja naye, hali ya kuwa watu wengi hiko kitu kweli wameweza kukisapoti na kuona kabisa kweli watu wengi wanachokisema ni kweli kabisa, kutokana na situation ambazo zipogo kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, kwamba ni mwanamke ambaye kweli anaweza akafiti pale kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo bana, kitu hiki hapa kimekuwa ni bora kabisa na kitu hiki hapa kimekuwa ni chachu kwa kila mmoja, kwa sababu kila mmoja amekuwa akimpenda sana sana TanashaDonna Oketch kutokana na vitabia vyake vizuri. Hivyo basi kupatana kwa mtu mzima Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch kumeweza kuleta mambo mengi na athari kubwa sana kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki siku zote wamekuwa watu wenye nguvu na watu wenye upendo sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz na kwa TanashaDonna Oketch. Hivyo watu wengi wamefurahi sana kuona TanashaDonna na mtu mzima Diamond Platnumz wameweza kupatana na wameweza kuongea kabisa na wote wakiwa happy. Ni kitu kikubwa sana na kila mmoja amekipenda, mtazamaji wangu. Lakini unaweza kuandika maoni yako hapo chini kwa kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata.